Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amejidhatiti kuhakikisha umeme hauwi starehe tena, kwa sababu anajua thamani ya umeme kwa uchumi wa watu wa Ruvuma, watu wa hapa Mpingi, lakini watu wa Matimila na watu wa Songea vijijini yote anafahamu. Hapa kuna vitongoji 6, viwili vina umeme, lakini nataka niwahakikishie vitongoji vyote vitapatiwa umeme. Ilikuwa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijiji vyote Tanzania 12,318 vinapata umeme, na kupitia mradi huu tumebakisha chini ya vijiji 151. Yaani tunaenda kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme kwa Tanzania nzima. Na hii ndiyo kazi makini sana ya Rais wa awamu ya 6, ndugu zangu, Mama Samia oye! Na kwa kweli tunapomaliza kwenye vijiji, sasa kazi inahamia kwenye vitongoji. Tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 10,000. Kwa tutahakikisha na vile wenyewe vinaingia kwenye mpango ili vitongoji vyote katika kijiji hiki viweze kupata umeme. Kwa hiyo niwahakikishie, tutahakikisha mnapata huduma hii na mnaendelea kupata huduma hii kwa ajili ya kuboresha shughuli zenu za kiuchumi. Lakini kuwahakikishia Wizara ya Nishati tunaendelea kutekeleza miradi yote kwa ufanisi mkubwa kuhakikisha nyinyi ndugu zetu mnaendelea kunufaika na masuala yote ya umeme. Tunao mradi hapa unaanza na mkandarasi tayari ameshafika, mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji, yaani ujaziliza. Na kwa jimbo la Peramiho tunaanza na vitongoji 35, na kwa mkoa mzima wa Ruvuma mradi huu una vitongoji 284. Na leo tumekuja na mkandarasi hapa ili mumuone, kuthibitisha kwamba vile vitongoji 35 tulivyoahidi vya kupeleka umeme, basi kazi inaanza.